Moja kati ya vitu vilikuwa vinanikwamisha nisipange nyumba ni mchezo ni wa kamari, kubeti.
Mm.
Unapewa hela unaenda kucheza betting ya mipira zamani. Yani mimi nadhani katika Kasinza, kwa sababu sehemu ya betting ilikuwa ni sehemu hii moja Tanzania nzima, sehemu moja kwa Sinza, nadhani mimi ni mtu wa kwanza kubeti, lakini still kilichonikwamisha kilikuwa ni hicho.
Mm. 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 Mm.
Mimi niseme na ni moja kati ya kitu ambacho kilinitesa sana. Kwa hiyo unajikuta umepewa labda milioni ambayo ungeweza kupanga nyumba na vyumba vilikuwa ni bei rahisi tu, 40,000 elfu ngapi, unalipa kodi ya mwaka vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unasema ngoja nichukue hii milioni nikaisukume pale iende mbili, sawa, ili nipange nibakie na milioni nyingine ya kuendelea kubeti.
Labda. Mm.
Sio una yes.
Nakuelewa vizuri sana. Na betting mpaka sasa hivi unafanya betting?
So lazima, yani siwezi, yani iko kwenye damu yangu kwa kweli.
Mm. Mm.
Yani iko kwenye damu. Napenda sana kubeti. Yani ni moja kati ya raha ni kuangalia mechi huku nikiwa nimeibeti.
Mm. Na unaendelea kuliwa.
Kuna muda unakula na utaliwa kila siku na we ni maharage. Moto unapelekewa. Kusema kweli, mimi siwezi kukubali kuona mtoto wangu anabeti.
Mm.
Kwa sababu najua madhara yake. Sababu mimi nishakuwa mkongwe, nimebeti kwa miaka mingi.
Mm.
So I know, najua jinsi ya kuweza kujibalance. Lakini kwa mtu mwingine ambaye hawezi, yani ni mpya, anakurupuka, anaweza kujikuta anaingia kwenye matatizo mengi sana.
Mm. Ni addiction.
Yes, na hata mimi mwenyewe, yes, mimi mwenyewe nishaingia kwenye matatizo mengi sana kwa sababu ya kubeti, beti mipira na nini vitu kama hivyo.
Kama matatizo gani?
Mengi sana.
Mm.
Umepewa hela za watu, Baba Levo. Tumekuamini ndugu yetu. Chukua hizi hela kanunue umeme, unaenda sehemu, mambo gani? Yeah.